Asanteni sana, tafadhali tuketi. Asanteni. Kiongozi wetu wa kanisa Stephen Magwilu, my brother Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary wetu, Mama Tesi, governor wetu wa jimbo la Nairobi, mawaziri, wabunge wetu wa county, ndugu wa Kristo, watu wa hapa Donholm, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi na kibali tufike hapa katika kanisa mliojenga, kanisa nzuri ya Quakers hapa Donholm. Asanteni sana kwa kutukaribisha, na mimi nataka niwapongeze, mumejenga kanisa nzuri sana. Congratulations for building a very beautiful church na kunipatia heshima ya kuja kuungana na kiongozi wetu wa kanisa kulifungua rasmi. Mimi sijachangia hata senti moja, lakini mumenibariki na nafasi ya kuifungua. Nasema asante sana. Nataka niwashukuru kwa kutuombea. Asante kwa kuombea taifa letu la Kenya. Asante kwa kuniombea na kuombea viongozi wote katika taifa letu la Kenya. Na asante vile vile kwa watu wa hapa Donholm, watu wa Embakasi East na wote wa Nairobi kwa sababu ya kutuunga mkono. Mimi nasimama mbele yenu kusema asante sana. Uchaguzi uliopita mwaka uliopita, Mungu alifanya maajabu, na mimi nafurahi sana kwamba hiyo uchaguzi tulifanya uchaguzi wa aina ya kipekee. Uchaguzi ukawa ni uchaguzi wa amani, tukawa na uchaguzi bila ukabila, na ya muhimu zaidi, katika hiyo uchaguzi ilieleweka na ikajulikana kwamba kuna Mungu mbinguni. In that election. Mnajua, mimi nafurahi sana kwamba leo baada ya uchaguzi sisi wote wa upande wa serikali na upande wa upinzani, baada ya uchaguzi sisi wote kila Jumapili sasa tuko kanisani. Mnajua kulikuwa na matatizo sana. Wale ndugu zetu walikuwa wanatulaumu kwenda kanisani, wakatulaumu tunatoa matoleo kanisani. Lakini baada ya uchaguzi waligundua ya kwamba kweli kuna maneno kanisani. Na mimi nafurahi sana ya kwamba siku hizi tukiwa kanisa hii pia wako kanisa ile. Hiyo ni maneno mzuri sana. Mimi namshukuru Mungu. At least kwa hii uchaguzi we have seen that all of us appreciate the place of church and the place of God. Nimefurahi sana kufika hapa na nimefuatilia. Niliuliza ndugu yangu Musalia mapema historia ya kanisa ya Quakers. Akaniambia ilianzishwa kule Marekani na hasla mmoja, mtu wa chini. Ndiye aliniambia ati ni mtu tu alikuwa reja reja kama mimi hivi, na ndiye alianzisha hii kanisa. Na nimefurahi sana pia Kwamba ingawaje sina uhusiano na kanisa hii kwa ama mfuasi, lakini uhusiano wangu na kanisa hii ni kwamba nimegundua ya kwamba kiongozi wa kanisa anaitwa presiding clerk, na mimi vile vile nilipatiwa jina hilo hilo la clerk na jamaa mwingine siku ingine. Ile tu alinikosea hakunipatia presiding, lakini Mungu naye ametimiza. Huyu ni presiding clerk wa kanisa na mimi pia ni presiding clerk wa Kenya. Sasa maneno yake. Na vile vile katika hii harakati ya siasa nikapata watu wengine pia wananiita my friend, na hii ni kanisa ya friends. So nafikiri hapo tuko katika mpango moja. So nimefurahi sana kufika hapa. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Mmefanya kazi nzuri hapa kanisani. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika safari hii sisi kama viongozi wa serikali tunatambua kazi ya muhimu ambayo kanisa inafanya. Mnatusaidia kusimamia mashule zetu. Tuko na university ya Kaimosi ambaye kanisa hili la Quakers ndio ilianzisha. Tuko na makanisa, tuko na mahospitali, tuko na mashule. Hiyo kazi yote mnafanya kama kanisa tunatambua kama serikali. Na nyinyi, you continue to be reliable partners with the government of Kenya in serving the people of Kenya. And I want to tell you, we appreciate, we know your contribution in matters education, matters health, and in the general governance of our country. Nataka niwaambie asante sana. And on behalf of the government of Kenya to say thank you very much to the Friends Church of Kenya for the contribution you are making in the development of our country. Asanteni sana. Nimesikia kuna clerk wa yearly meeting of friends, clerk wa monthly meeting of friends. Nilikuwa nashangaa kama Musalia ni ule wa weekly meeting ama ni wa daily, kwa sababu sijasikia. Na mumesema yeye ni clerk number 1. Sasa mimi nashangaa, yeye ni Quaker number 1. So pengine atanieleza baadaye kiwango yake iko wapi hapo katikati. Lakini hata na hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Leo tumekuja kusherehekea ujenzi wa kanisa hii, hekalu ya Mungu, na tumesomewa na kiongozi wetu ambaye alitusomea neno la Mungu, akatusomea Chronicles 7:11 to 15. Hapo 11 alitusomea Solomon wakati alikamilisha kujenga kanisa na pia alikamilisha kujenga nyumba yake. So alifanya mambo mawili, alijenga kanisa kama mfalme na vile vile akajenga nyumba yake. Kumaanisha ya kwamba katika historia kings have always built churches. Kwa hivyo tukishiriki kujenga kanisa hakuna makosa. In fact, it is in our place to build churches as leaders. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Vile yule Sulemani alijenga ile kanisa, na sisi tutasaidiana na nyinyi kujenga hii yenu. Na sio hapa Donholm peke yake, sio Quakers peke yao, makanisa zetu kwa Mungu. So we will work with you, the good people of Donholm, katika kujenga hii kanisa yenu. Tutashirikiana pamoja, na wakati tumekuja kusherehekea hii ujenzi, pia tunataka tusaidiane, kwa sababu Wakenya wengi bado wanaishi katika mazingira duni. So that the same way Solomon alisaidia kujenga kanisa na akajenga kwake, pia tunataka tusaidiane na Wakenya hasa wengi walio katika mji wetu wa Nairobi katika kuwajengea makao. Saa hizi vile tunasherehekea hii ujenzi wa kanisa, pia tunajenga manyumba hapa Nairobi. Wananchi wengi wa Nairobi bado wanaishi katika mazingira ambayo sio mazuri. We have many people in our great city who live in informal settlements na katika mazingira ambayo hayafai. Na ndio sababu kama serikali tumesema kati ya mambo ambayo lazima tuyatekeleze katika mji wetu wa Nairobi, tayari tunajenga nyumba, tumefikisha zile tunajenga 30,000. Kwa mapenzi ya Mungu, wiki mbili ambazo zinakuja nitakuja tena hapa Makongeni tuanzishe ujenzi wa manyumba zingine 30,000. Mji wetu wa Nairobi kila mwaka, na nimekubaliana na gavana wetu, kila mwaka tunataka tuone kama inawezekana tujenge nyumba 100,000. Na hizo nyumba tunajenga sio zile za wale watu wa kule juu, hapana. Tumesema hizo nyumba ambazo tunajenga ni nyumba ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa shilingi 4,000, shilingi 6,000, shilingi 10,000 kila mwezi, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba iwe ndio nyumba yake. Na hiyo ndio tunaita affordable housing. Na katika kujenga hizo nyumba, sio nyumba peke yake tunajenga, pia tunapanga ajira ya vijana wetu. Kujenga nyumba moja inahitaji vijana kati ya 5 na 8. So we are not only going to drive our plan on affordable housing, but we are also going to create opportunities for the young people of this city and the young people of Kenya in our plan on affordable housing. Na mimi nataka niwazungumzie nyinyi na Wakenya wengine ambao wananisikiza ya kwamba katika hiyo mpango yetu na ili kuwawezesha ama kuwawezesha Wakenya wengi waweze kununua hizo manyumba ambazo tunajenga, tuko na housing fund ambayo tunataka kila Mkenya a contribute pesa kidogo, 3% of your income, 3% of your salary. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi, uweke katika hiyo hazina. Pale mbele tutakusaidia vile utanunua nyumba. Kama mshahara yako ni shilingi 20,000, unaweka 3%. Na tumesema kila mfanyikazi ambaye anaweka 3%, sheria itamlazimisha yule mwajiri wake pia na yeye aweke 3%. Na sisi tutaanza kama serikali, all employees of government, wale wafanyikazi wetu ambao tuko nao karibu 700,000, Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month ya salary yake, so that we can create a fund that will assist the people of Kenya to acquire homes, kwa sababu leo Kenya tuko na mortgages milioni 1 peke yake. Sio milioni 1, tuko na actually na mortgages 40,000 peke yake. We are supposed to have 2 million mortgages in Kenya in the size of our economy. So tunataka tushirikiane pamoja. Na mimi naamini kanisa letu la Quakers hapa Nairobi, si hata nyinyi mnataka mazingira mazuri ya kuishi, si ndio? Na hakutakuwa na ubaguzi, kila mtu ujipange na hapo. Mimi nafurahi sana. Niliwaeleza Wakenya ya kwamba we must be a country that thinks about tomorrow. Mimi nimefurahi kwamba ile sheria ambayo ilikuwa inatulazimu ati tutoe kwa hazina ya NSSF shilingi 200, sasa tumebadilisha hiyo sheria, na kuanzia miezi 2 iliyopita sasa tunatoa 6% of everybody's salary, na employers wanatoa 6%. I want to tell you the good news. In just 2 months, we have doubled the amount of money that we are saving as a country in just 2 months. And I want to promise you ya kwamba tutajenga hazina kubwa ili badala ya sisi kukopa pesa ya kutoka marafiki wengine, kutoka nchi zingine, tutakuwa tunafanya vile wao wanafanya. Wanakopa pesa ya watu wa nchi yao na wanawalipa ile riba ama interest ambayo sisi tunalipa wale ambao wametukopesha pesa. That is the country we want to build. Waswahili wanatueleza akiba haiozi. That is a very profound statement. And that is the culture of saving we want to build as a country. Leo, we are only 8% of our GDP in terms of saving. Other countries are 40%, 50%. China is 55%. We need to travel that journey as Kenyans so that we can have a firm foundation for our economy. Na nimefurahi ya kwamba Wakenya wameitika na tunatembea hiyo safari pamoja. Sitaki kusema sana. Mimi nimefurahi kwamba nimefika hapa katika kanisa hili lenu. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba matatizo ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa na mambo ya unga, tunataka kupunguza gharama ya unga. Tulikuta unga ikiwa 230, tumesukuma imefika 170. Kuanzia wiki hii ndio hiyo mumeona different supermarkets, Quickmart, sijui Naivas, saa hizi wako na unga ya 158, 159, 155. Tunasukuma namna hiyo, mutaona tofauti wiki ijayo namna hiyo ikiendelea. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba hiyo unga inafika hapo 140, 130 tukielekea chini, na tunafanya hivyo kwa kuagiza chakula kwa sasa, lakini vile kiongozi wa kanisa alisema, sote tumerudi shambani. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Quakers kwa sababu nasikia vile mmetupatia habari, mnalima ekari 1,000 na mumekubali ama mumekuwa washahidi kwamba ile mbolea tuliwaambia Wakenya tutapunguza kutoka 7,000 mpaka 3,500, hata na nyinyi mmepata, na Wakenya wengine milioni 2 wamepata hiyo mbolea. Mimi nataka niwaeleze Wakenya, dawa ya kupunguza gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula ni kwenda shambani, mbegu, Mbolea, tulime, tuzalishe chakula. Hiyo ndio mpango. Hii ya sufuria kwa kichwa na maandamano haiwezi hata punguza chochote. I promise you. Inaweza punguza kweli hata wewe ukipima kwa akili yako. Ukiweka sufuria kwa kichwa na uzunguke hapo barabarani, uharibu mali ya huyu, uharibu mali ya ule, chakula itapungua kweli? Hata kwa miujiza, hata kwa dawa, haiwezekani. So tafadhali tukubaliane hii safari. Mimi nataka, I want to promise you, tutabadilisha hii taifa letu la Kenya, na hii changamoto tulio nayo, hii bei ya unga tutateremsha. And this problem we will get rid of it because we have the plan to make sure we have a stable country, we have enough food, and we have what it takes to change our country. Ndugu zangu, watu wa Donholm na watu wa Friends, mwendelee kutuombea sote, na wauliza wa viongozi wote wa taifa letu la Kenya, tuwe wangwana. Hawa wananchi waliamka mapema kwa bidii tarehe 9 mwezi wa 8 wakatupigia kura, wakamaliza kazi yao. Kazi ambayo imebaki sasa ni sisi kama viongozi kushirikiana, kufanya kazi pamoja ili tuweze kutatua matatizo ya hawa wananchi na kupanga maendeleo yao. Nishakubaliana na gavana wetu wa Nairobi vile amesema, hii Nairobi tutaisafisha. Hii Nairobi tutaisafisha. We must bring back the glory of the city of Nairobi by dealing with refuse. Tayari niliweka kamati ya Nairobi Rivers Commission. We have now committed 1 billion shillings. We are identifying all the effluent emitters. We've completed that exercise, and we are going to clean the city of Nairobi. And not just clean the city of Nairobi, we are also going to generate electricity out of the refuse of Nairobi City. We have the plan for it. And I have assured Nairobi County that the government of Kenya at the national level will stand with you until we clean the city of Nairobi. Because hii ndio city watoto wetu tunawalea. Na tutafanya hivyo in all the other cities. We are also going to green the city of Nairobi. Na tumekubaliana na governor, na county government, na wizara yetu ya environment so that we can green this great city. Asanteni sana. Mumetualika tukuje Kaimosi, mahali iko headquarters. Nafikiri tutakuja kwa mapenzi ya Mungu, lakini pia mkinizungumzia vizuri tunaweza kupanga ili headquarters pia ikuwe Nairobi. Hakuna shida. We can plan. Kwa sababu headquarters ni mzuri ikiwa Kaimosi, lakini I think it is better ikiwa Nairobi. So tutapangana namna hiyo, na kwa sababu mnajenga hapa na mimi tayari nilishalaumiwa tayari, so hakuna, there is nothing that can be done worse than has already been done. Mimi nishalaumiwa, huyu mtu anaenda sijui nini, lakini si mnaona Mungu ni wa ajabu. Wale jamaa walikuwa wananilaumu kwenda kanisani, siku hizi ndio wako hapo kwa madhabahu bwana, tuko pamoja hapo. God is great. So kwa sababu nimesikia mpango yenu ya vile mnaendesha, and by the way, I really must appreciate what you have done. Hii kanisa mumejenga na pongezi, mmefanya kazi mzuri sana. Beautiful church. So vile Sakaja amesema, mimi na huyu Omwami Bwana Musalia Pia tutawatafutia milioni 5 ya kusukuma hiyo maneno. Alafu na mkituhitaji huko mbele, si mnajua tu address yetu, na mko na huyu Kweka number 1, mtu wa weekly meeting of friends. Tutapangana pamoja, si namna hiyo, lakini mfanye bidii, mujikaze, tutasimama na nyinyi na muendelee kuombea taifa letu la Kenya. Mimi nataka nimalizie tu neno moja as believers. Neno la Mungu kwa Wagalatia 6 na mstari wa 9 na 10 inasema, na msichoke kutenda mema, si ndio? Na inasema muwaombee wote, mkipata nafasi muwaombee watu wote, lakini zaidi kwa wale wa nyumba ya imani. Mtaenda kufikiria what does that mean? Si mtajipanga na hapo? So nasema asante sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Orio muno, Nyasaye amulinde.